Kwa majina naitwa Boniface, au ukitaka kunipata pia zaidi naitwa Uncle Boni kwenye mitandao ya kijamii. 2UP Comedy ni platform tuliyokaa tukaianzisha wawili. Yaani ile tu yenyewe peke yake inamaanisha watu wawili, afu ile up maana yake ni kwamba lengo lilikuwa ni kunyanyua vipaji kutoka chini kwenda juu, yaani kuwasaidia vipaji wa wachekeshaji. Kwa ndio sehemu tulikuwa tumetarget kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ndio maana tulivyokaa katika kuandaa 2UP tukasema tutengeneze jina liwe la utofauti na platform zingine. Kwa hiyo tukaja na neno inaitwa 2UP, ndo maana yake.
Mafanikio ya 2UP Comedy ni yapi haswa?
Mafanikio ya 2UP Comedy ni makubwa of course, kwa sababu mpaka saizi tuna show mbili. Show ya kwanza ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 4 Mwanza. Kwa hiyo tulikuwa pale, kuna vipaji, kuna vijana waliperform ambao walikuwa chini, walipata nafasi, ila pia kuna A-list kubwa kutoka Dar. Kwa sababu ile show ya Mwanza ilikuwa na wachekeshaji wengi sana kama 28 hivi kutoka Dar. Kwa hiyo wote waliperform na ni sehemu kama ya ajira, sababu na wenyewe walipata malipo yao. Kwa hiyo baada ya hapo tukaandaa show nyingine Kahama ambayo ilifanyika tarehe 20 mwezi wa 6. Kwa hiyo na yenyewe pale Kahama tumefika, tumenyanyua vipaji na wale vijana pia ile A-list kubwa ya kutoka Dar wenyewe walikuja na walipata kama ajira. Kwa hiyo ndio maana tunasema 2UP Comedy ni platform pia yenye mafanikio makubwa.
Nini utofauti wa 2UP na platform zingine?
Au tofauti ni kwamba 2UP Comedy kwanza ni platform ambayo ina move. Yaani haijasetwa sehemu moja kama basi hii ni ya hapa sehemu peke yake. Umeona kuna platform zipo ili unasikia hii ya sehemu fulani, husikia na ana move kupiga show sehemu nyingine. Ila 2UP Comedy lengo letu ni kutembea. Tutoke hapa tuende hapa tuende hapa. Haijalishi huo ni mkoa gani, huo ni nini, sisi tunatembea. Umeelewa? Lengo letu ni kunyanyua vipaji wale walioko kule ambako platform zingine hazifiki.
Onyesho lililopita mlifanya Mwanza, lakini vile vile mkafanya Kahama. Onyesho linalofuata mtalifanya wapi?
Katika tulivyokaa na management team, onyesho linalofuata, show inayofuata ni itakuwa Simiyu. Kwa sababu zilikuwa target pale Geita wapi, ila Simiyu ikawa the best choice. Kwa hiyo ambayo tutaifanya tarehe 8 mwezi wa 8, hiyo tunaifanyia Simiyu. Kwa hiyo tunataka pale Simiyu tukaonyeshe kwamba kweli 2UP Comedy tunakuja kwa ajili ya kunyanyua vipaji na tunakuja kutoa burudani, watu wacheke, wa enjoy.
Wakazi wa Simiyu wangependa kujua itafanyikia Simiyu sehemu gani?
Simiyu itafanyikia Makuti pale pale mjini Bariadi, Simiyu Bariadi mjini, ukumbi Makuti. Kuna ukumbi pale unaitwa Makuti, ukumbi mkubwa umetulia uko vizuri na unaingiza malika yote. Yaani uwe mchungaji, uwe baba, uwe mama, uwe mtoto. Yaani ukumbi ambao uko sehemu ambapo kila mtu anaweza akafanyaje akafika. Na ndo nani lengo letu kubwa kwamba tunaandaa show ambapo kila mtu anaweza kufanyaje akafika.
Mtazamaji anayekutazama sasa hivi angependa kujua ni comedian gani mkubwa ambaye atakuwepo hiyo siku.
Comedian tunao wengi wakubwa of course, yani wa comedian tunao wakubwa ni wengi, lakini naweza nikamzungumza top ambayo tutakuwa naye, tutakuwa na Steve Mweusi. Steve Mweusi tutakuwa naye ndiye atakuwa the top pale. Ila wengine sijamaanisha kama wengine ni wadogo, wote ni wakubwa. Yaani watakuwepo Steve, atakuwepo Juma Jicho, atakuwepo Baba Angela, atakuwepo Kidege, atakuwepo Madirisha mzee wa nani mtaalamu wa kuokoa majanga huyo. Atakuwepo Feimomo, umeelewa? Pia atakuwepo Kidege nishamtaja, atakuwepo Konkala, afu kuna dogo moja anapigaga zile clip za Yesu.
Noma sana hiyo.
Hatari. Na pia hatutaishia hapo, tutakuwa na madogo wale walio perform Mwanza tuliwapeleka Kahama. Kwa hiyo tukakuta Wakahama tena tukawachukua. Kwa hiyo wale Wakahama wa Mwanza pia tutakuwa nao Simiyu kwa ajili ya kuperform, kwa sababu tukawakuta na wenyewe inabidi waendelee kukua zaidi.
Tiketi zinapatikana wapi?
Tiketi kwa Simiyu zitapatikana kwa lengo mpaka saizi management ilivyokuwa na timu ilivyokuwa inatoa taarifa ni kwamba target ya kwanza itakuwa kwa Diana Store, Msankwabi Motors, kuna pale sehemu inaitwa Boni Mobile Party pale nani Sweet Dream, na sehemu nyingine kuna barber shop inaitwa nani Kadonya Barber Shop. Kwa hiyo kwa kuwa bado hatujazipeleka kwa, ila hizo ndo vituo tunavyovitarget tiketi zitapatikana pale.
Una kipi cha kuwaambia wakazi wa kanda ya Ziwa, Mwanza na mikoa jirani?
Wakazi wa kanda ya Ziwa ni kwamba hii kwanza niwape taarifa ya kwamba 2UP Comedy Ni platform ambayo ni special kwa ajili ya kanda ziwa cha kwanza. Ila tukifika wakati hata kuifuata da tutaenda, ila special kwa ajili kwa kanda ziwa kuifikia mikoa yote. Kwa hiyo wajiandae tu vizuri na burudani. Kwa mfano Simiyu wajiandae kupokea burudani nzuri kama Kahama. Kahama walipokea burudani ambayo pia wenyewe walifly. Kwa hiyo tukitoka Simiyu pia tutaangalia sehemu nyingine, tuingie Musoma au tuingie wapi.
Bana, game imekosa kabisa comedian wengi wa kike, ni wachache sana ambao wanafanya vizuri. 2UP Comedy na mpango gani wa kusaidia kupata comedian wengi wa kike?
Of course kweli hilo ni janga. Yaani ukizungumzia kupata stand up comedy wa kike, of course ni janga. Yaani ni kitu ambacho kinatuumiza kichwa hata sisi. Na tunapenda sana katika show zetu tupate performance ambao ni watoto wa kike. Kwa hiyo mimi ninachowasihi sio kwamba hawawezi. Wapo wanaweza, sema issue kujiamini. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kama wakijiamini wakaja kwamba mimi naweza, sisi tunawapokea. Yaani hata waje 10, tuko lazi tukawapunguza wa kiume ili wa kike wakaperform. Yaani tuko lazi kwa sababu tunahitaji kusupport sana, na ni asilimia, yani ni 50 kwa 50. Yaani wa kike 50, wa kiume 50. Ila tunakuwa tunawakosa kwa sababu hawajitokezi. Sasa kama hujitokezi hatutapata kwa wakati mgumu kwamba tukufuate nyumbani, itashindikana. Ila mkijitokeza watoto wa kike nafasi zipo na wanaweza, sio kwamba hawezi, wanaweza kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano kuna Naila Manga. Yeah, Naila Manga ni mtoto wa kike lakini anafanya the best, ana do the best sana. Ni kwa sababu anajiamini. Umeelewa? Yeah, kwa mimi nawashauri watoto wa kike ambao wanahisi wana uwezo, ana kipaji, aje.
Platform ziko nyingi sana za comedy, stand up comedy, uchekeshaji wima. 2UP Comedy ina utofauti gani sasa? Inajitofautisha vipi na platform zingine?
Hilo swali lilishakuwa jingi sana kwangu mara nyingi, lakini ni kwamba mimi nimeamua kuingia kwenye biashara ya comedy kwa sababu mimi mwenyewe kwanza, ukiachana kuingia kwenye biashara ya comedy, mimi mwenyewe ni comedian. Hizo kazi za comedian, clip za comedian nazifanya. Ukiingia kwenye account yangu ya Anko Bony, ukisearch tu pale Anko Bony mimi utanikuta, nina content zangu napiga, maisha yanafanyaje? Yanasonga. Lakini niliamua kusupport comedian kwa sababu gani? Nilikuta comedian nimeona kama wanakuja ni wengi ila wanakosa nafasi. Platforms zinakuwa chache. Alafu platforms zinazopatikana zinakuwa ni kwa ajili ya da peke yake. Lakini platform, kwa nini kanda ziwa hatuna platform ambazo tutapata mikoa watu wakapata burudani? Umeelewa? Kwa hiyo tukaamua na timu yangu bana tuwekeze katika hapa. Ili tuwe na Top Comedy Tour kwa ajili ya kuzungukia mikoa ili watu wote wapate burudani na pia tuweze kunyanyua vipaji. Kuna watu wana vipaji. Sikwambie mtu. Yaani nimefika kama nimekuta kuna watu wana vipaji hatari lakini sasa hajulikani wala hapati nafasi ya kuperform. Na sio kwamba ati wale wa da platform zilizoko da zina haziwezi, kwa sababu gani? Watu ni wengi, hawezi kuperform wote kwenye platform moja. Umeelewa? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho.
Comedian wengi wanajiunga na siasa, wanachukua fomu na kuwa wabunge, kutaka ubunge, wengine wanataka kuwa madiwani. Wewe neno lako ni lipi hasa?
Kaka. Uchekeshaji wa swala la ubunge kwanza, hiyo nafasi tuiache. Ile nafasi nyeti inahitaji wananchi kuwapelekea wananchi maendeleo. Sasa ukiniambia sasa kwamba kuna comedian sasa akachukua ubunge, hapana, kwa sababu inahitaji umri fulani. Umeelewa? Sasa comedian ukiangalia walioko saizi wote hawajafikia ile level ya kuwa na mawao ya umri wa kuchukua ile nafasi. Kwa hiyo nadhani ile ni siasa tuiache. Yaani ni comedian tofauti na siasa. Ukizungumza siasa uingize kwenye comedian, wananchi watapata maendeleo. Kwa sababu utafika utaleta wote, utaleta comedian, hutaweka siasa, watu watapata maendeleo. Kwa hiyo mimi nadhani muda bado. Muda ukifika miaka yao miaka hata 50 hivi 55, basi utakuwa comedian imeisha, basi wanaweza kaenda kwenye siasa.
Zungumza na Watanzania sasa, 2UP Comedy wanaipata vipi? Platform ambazo 2UP Comedy inapatikana ili waweze kuelewa.
Na 2UP Comedy inapatikana. 2UP Comedy ipo Mwanza, ila pia tunataka tuweke taudogo Simiyu, sababu kule kuna sehemu fulani ambayo tumependekeza pale kwa ajili ya ofisi zetu pia ziko pale. Kwa hiyo au pia ukitupigia kwenye nani, ukiingia kwenye page yetu pale, namba zetu za simu ziko pale, tupigie. Unahitaji ushauri, unahitaji chochote kile, njoo tuwasiliane bana, labda 2UP Comedy. Na sisi ni binadamu, hatujakamilika 100%. Kwa hiyo unaweza ukatupigia kwa ajili ya kutushauri bana, na ushauri 2UP Comedy na washauri 1 2 3. Au bana 2UP Comedy nataka tufanye kazi na nyie. Tuna hiyo nafasi zipo. Bana kuna mimi ni mwekezaji, nataka tufanye 1 2 3. Mimi ni mfanya biashara, nahitaji mnapofanya show zenu niwe kama mmoja wa sponsors. Tunaruhusu. Namba zetu ziko pale kwenye nani, kwenye page, nipigie.
Utakuta meneja au mimi mwenyewe mkurugenzi, kimpigie yoyote tutampata pale.